Hii uchaguzi ambayo inakuja, tuko pande hii ni kama usiku na mchana. Ukienda kushoto unaenda kwa ufisadi, ukienda kulia unaenda kwa ukombozi. Ukombozi versus ufisadi, hiyo ndio chaguo. Ukipiga kura kwa Azimio la Umoja One Kenya, unapiga kura kwa ukombozi. Bila kumaliza ufisadi, hata kama ufanye nini, huwezi kumaliza hawa madui matatu. Kwa sababu gani? Wewe unafanya juhudi pande hii, unajenga pande hii, na inabomoka pande hii. Ilipatikana katika akaunti yake shilingi milioni 200. Serikali ikasema hii pesa imeibwa, akashtakiwa. Serikali ikatoa ushahidi, mahakama ikaamua ya kwamba hiyo pesa ni ya serikali, iwe frozen. Sio? Sasa mtu kama hiyo natakana awe makamu wa rais wa taifa la Kenya? Tumesema tunataka hii kampeni iishe kwa njia ya amani. Kuna wengine kule Bonde la Ufa wameanza kutoa vitisho dhidi ya watu wengine ambao wanaishi huko. Wao wataona cha mtema kuni isipopiga kura pande hiyo pande hii. Tunasema haki ya Mkenya imelindwa kwa katiba. Unaweza kupiga kura vile unavyotaka.
Tukianguka tutaenda kwa shimo, hatutaweza kutoka upesi. Lakini tukienda mahali inayofaa, nchi yetu itainuka kiuchumi, kimaendeleo, kihaki na kwa njia zote. Baba, serikali ya Baba na Martha itapambana na ufisadi vilivyo. Na mimi mwenyewe nishapatiwa kazi na Baba ya kusimamia mambo ya kisheria na ya katiba. Baba na Martha ndio kiboko ya wafisadi wote Kenya. Tofautisha ahadi ya mdomo tupu na ahadi ya kutimika. Ahadi ya mdomo tupu ni ahadi ya mfisadi sugu. Yule atakwambia nitafanya hii, nitafanya hii, na pesa atapora yote. Ahadi, na tuko na uhakika, tuko na pesa ya kufanya hiyo mambo. Lakini lazima tufunge ile mifereji vile Baba amesema, mahali pesa inapotelea. Hii ni wakati wako wa kuokoa nchi yako na kuokoa maisha yako. Ukombozi wa kiuchumi uko njiani. Ukombozi wako, your rescue. Usilale njaa tena. Kwa hivyo pesa inakuja, inapigwa kona. Lakini tarehe 9 mpatie baba na mama kura. Hizo panya routes za kuchukua pesa tufunge mara moja. Kama ni hiyo unga ipatikane kwa duka ijae kila mahali. Wakati umefika, watu wamechanganyikiwa kabisa. Waambiwe na waambiwe tena, Uhuru hayuko kwa ballot. Ballot ni Raila Amolo Odinga akisaidiwa na Mama Martha Karua. Wawache kurusha mishale kwa rais anastaafu next week. Na wawache kusema tumetumwa na rais. Tumetumwa na rais au na nyinyi? Sisi ni project ya rais au ni project ya nyinyi wananchi?
Jamaa akaanza kulia tu, macho ikaanza kutiririka machozi. Akwende asiende, aende asiende, aende asiende. Mimi nataka kuambia yeye, hiyo machozi ni kidogo. Tarehe 10 utalia zaidi mpaka ujaze ndoo ya machozi.